Hapo kamisheni ya utalii Zanzibar anaitwa Bi Rahma Sanya, karibu sana.
Karibu, karibu sana.
Karibu sana. Assalamu alaikum.
Thank you very much. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wajisikiaje hali asubuhi ya leo?
Nashukuru, alhamdulillah.
Jaje.
It's a pleasure. Order.
Ala.
Oh, wow. How did you know that I'm from Makunduchi?
Ah, bas, Ramabia tufundisha.
Good guess.
Yes.
Well, I am from there.
Karibu sana. It's a pleasure to have you.
Asante sana. Asante.
Yani Zanzibar imetoka kushinda tuzo kadhaa, mojawapo ni Africa's Leading Festival and Event Destination 2024 katika wile World Travel Awards mwaka 2024, amongst many others.
Ndio.
Yeah, kwa ufupi kwamba ni how do you feel about this and other awards ambazo Zanzibar imepewa?
We feel great. Tunajivunia kwamba tumefanikisha hili na tunategemea kwamba tutapata nyingine zaidi, kwa sababu sasa hivi Zanzibar tumejikita katika utalii wa mikutano. It's called MICE tourism. Kwa hiyo tumeona kumbe it paid off.
Yes.
Kwa hiyo hii tuzo imetuonesha wazi kwamba tumeweza na tunaweza na tutaendelea.
Nimeona kabisa nimekutana na mtu kutoka Rwanda juzi na yeye is kwenye travel industry na kwamba jinsi walivyojiandaa kwa ajili ya hiyo MICE, masuala ma conference, ma exhibition, ma meetings na kadhalika.
Ndio.
Mnajiandaa vizuri sasa hivi katika uwekezaji wa utalii. You have something coming up weekend hii kwa mara ya kwanza kiko imeanzishwa na serikali. Naomba utuelezee ni nini hapo?
Okay, kwa weekend hii tarehe 25 na 26 tuna tamasha letu kwa mara ya kwanza linaitwa tamasha la, I mean, ZanzibarTourism and Investment Show. Yani imeunganisha utalii pamoja na uwekezaji.
Okay. Uwekezaji.
Yes.
Kwa hiyo tutakuwa na siku mbili mfululizo ambazo tumejipanga kuwahudumia watu wote ambao watakuja kuangalia. Yani kuna vitu vingi tu vya kuangalia, sio tu kuangalia show, but pia kuja Zanzibar kutembea, kuona fukwe zetu, kuona heritage yetu na mambo mengi ambayo watapata kuyaona na kuyasikia na kuyajua, kwa sababu this is the first time tunaunganisha utalii show yetu pamoja na uwekezaji. Kwa hiyo kutakuwa kuna one stop center ambayo watu wote watakaokuwepo watapata all the information needed kwa ajili ya uwekezaji Zanzibar, hasa upande wa utalii.
I'm curious because that's when nimeona kuna utofauti kidogo. Watu wengine mara nyingi wakifanya exhibition au maonyesho yote ni utalii utalii, lakini hapo mmeunganisha na uwekezaji. Kwa nini kuna umuhimu sana kuunganisha vyote kwa pamoja?
Kwa sababu kwa Zanzibar sekta kuu ni ya utalii na tunajua katika uwekezaji asilimia 60 ya uwekezaji wa Zanzibar ni katika sekta ya utalii.
Wow.
Yeah, kwa hiyo tumeona ni muhimu and watu wajue kwamba what Zanzibar needs.
Ndio.
We do have so many facilities that we need, like huko tunakokwenda kwenye MICE, tunahitajia conference centers, tunahitajia new tourism sites like tunataka tuwe na recreation centers, okay, aquariums, marinas, so many things ambazo zitavutia watalii zaidi kuja.
Ndio.
Unajua sasa hivi tuna tatizo kwamba watalii wetu wakiondoka, asilimia ndogo sana wanarudi kwa sababu they don't have more Yes, lakini sasa ukiwaongezea activities, obviously watarudi.
Checklist, bucket list tick, nishafanya.
Kwa hiyo ndio maana tuna push kwenye investment.
I saw this mimi in South Africa, Cape Town. Yani ile aquarium, ukimpeleka mtoto pale, wewe mwenyewe kwanza kama mwanadamu kukaa ana kwa ana, unaona papa huyu hapa, sio samaki gani huyu hapa.
Yes, the Marina aquarium ile.
Now imagine an island like Zanzibar, we don't have such thing. Ndio hivyo tunataka tuvutie.
Imagine.
Ndio.
Yeah, unahitaji maji kiasi gani kwani? Yani
Ah, sio investment ndogo.
ni investment kubwa sana.
Yes.
Lakini inawezekana kabisa. Lakini katika wawekezaji mnawalenga akina nani haswa kama wawekezaji?
Definitely. Actually sisi hatuna upendeleo, tunataka mwekezaji aje awe domestic, local.
Ndio.
We want to focus also katika Afrika. Unajua saa nyingine tunajisahau, tukisikia uwekezaji tunaenda nje ya Afrika. But within Africa wapo watu ambao wako tayari, wana uwezo na they can come and do that. Kwa hiyo tunawakaribisha wote. Tumefanya efforts nyingi sana kupeleka ujumbe wetu kwa ajili ya tamasha hili.
Ndio.
Tumetumia balozi zetu za Tanzania zilizokuwepo nje ya nchi, tumetumia balozi za hapa ambazo zipo za wenzetu kwenye show ambazo tulizokuwa tukienda tukia mwaka huu umeanza, tumekuwa tukitangaza ili tamasha.
Ndio.
Kwa hiyo we're expecting a lot of tourists coming in na wawekezaji pia.
Kwa mwekezaji mzawa ambaye anakusikiliza hivi sasa na uwezo wa kuwekeza anao, je, utaratibu gani ambao anatakiwa kuutumia ili sasa kuweza Kutumia ili kuja kuwekeza hatimaye Zanzibar?
Sasa hapo sitaki kumkosesha Hondo, nataka aje Zanzibar this weekend.
Yes.
Kutakuwa kuna one stop center kabisa, ZIPA wamejipanga, wako pale kuhudumia mtu yoyote atakayekuja, na kuna incentives nyingi sana sana.
Ndio. Ndio.
Kuna hii sheria mpya imetoka, kuna incentives za wazawa, kuna incentives za African countries, obviously East Africa, na incentives za international. Kwa hiyo tunawaomba waje, wajionee, wasikilize, waangalie fursa na tuunge mkono juhudi za waheshimiwa marais wetu wote wawili ambao
Ndio.
Ndio.
wameweka nguvu zao nyingi sana kwenye utalii.
Sawa.
Nimeona kabisa kwamba Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais Dr. Hussein Mwinyi walivyowekeza kwenye issue ya uwekezaji kwamba Tanzania is open for business.
Yeah.
Mmoja katika masuala ambayo wawekezaji wengi wanauliza ni kwamba the continuance ya utaratibu na makubaliano kwamba I want to invest in Tanzania, I want to invest in Zanzibar. Sasa kama kuna hizo concessions kwamba jamani, kuna labda tax holiday miaka 2, labda kuna upungufu wa kodi hii hapa.
Yeah.
Hii one stop shop unazungumzia. Kwa hiyo wapo watu hata wa revenue watu, ili mtu ajue kwamba nikiwekeza kiasi hiki hakuna kurudi nyuma tena.
Yani one stop center mpaka uhamiaji watakuwepo.
ZRA.
Everybody is on board. Kwa hiyo mtu akija pale akiondoka na full information.
Thank you. ZBS.
Everything.
Okay.
Ndio maana ikaitwa one stop center. Kwa this show is very important watu kuelewa nini kitakuwepo.
Ah, hiyo.
Hautakwenda tu kuona mambo ya kitalii, but pia uwekezaji na mambo mengine ziada.
Kwenye issue ya capacity tunazungumzia also capacity building kwa sababu hii hapa ndio uwekezaji. Kwa let's say for example inatokea tamasha kubwa ambayo tunaifahamu kabisa hapa ni for example Sauti za Busara, si ndio? Ikitokea kwamba Sauti za Busara ipo pale, yani kwa jinsi hoteli zinavyojaa, kuna watu wengine wanakodisha sio mahema. Sasa kwenye uwekezaji let's say wa mahoteli kuwa na rooms zaidi, do you have a priority kwamba tunapenda sana maeneo haya au tunaangalia sana maeneo moja mbili tatu?
Well, hatuna priority kwa sababu sisi tunataka kucater for everyone.
Yes.
Okay? Tunataka kwamba hawa domestic wakija na wao wapate fursa. Na kwa hiyo ndio maana tunashajihisha uwekezaji kwenye mambo ya mahoteli, makazi, malazi ya wageni, na ndio maana wamepewa very favorable investment incentives.
Ndio. Incentives.
Yeah.
I think hapa kwa TIC, I think watakuwepo.
By the way, they will be there also. Oh yeah.
Okay, mko vizuri.
Yes.
Imepangwa ikapangika.
Nani hata kuwepo?
Hakuna.
Hakuna.
Sisi mwenyewe tutakuwepo.
Hata nyinyi. Oh yeah, thank you very much.
Itakuwa ni siku ngapi na wapi haswa?
Okay, itakuwa ni tarehe 25 na 26 Oktoba ambayo ni Ijumaa na Jumamosi, na tutakuwepo Dimani kwenye vile viwanja vyetu vya maonyesho
Na.
Okay.
Imani.
chini ya Wizara ya Biashara.
I'm curious kwa sababu gani kwenye issue ya uwekezaji hapo let's say TIC, kuna minimum value entry kwa ajili kuhesabika kama mwekezaji. Nadhani kwamba ni kama dola 250,000 sijui. Do you have a minimum entry kwamba huyu mwekezaji ana?
Yes, we do have kwa ajili ya wazawa pia na wageni.
Ndio.
Na nimesahau threshold ngapi, but there is.
Yeah, lakini ipo.
Yes, definitely there is.
Ipo kabisa. Yeah, I think it's very interesting because kama wewe ni mwekezaji, una contacts na connections za wawekezaji, Tanzania is open for business. Kuna vitu vingi vimefanyika hivi karibuni.
Yes.
Nimeona kwa mara ya kwanza utalii wa kutembea kwenye seabed pale ukiwa umevaa ile helmet kama wapiga mbizi wa zamani.
Scuba diving.
It's no, it's,
Ile kubwa ya duara zito lile.
Alafu unatembea chini ya bahari.
Alafu unatembea, ila hii sio nzito sasa. Hii sio ni teknolojia ya sasa hivi.
Okay.
Alafu ile hewa inakuja kwako kupitia juu. Kwa hiyo sio mbali sana lakini unapata kutembea.
Mimi napenda maji, napenda kuogelea, lakini nina trauma ya miaka ile. Kuna filamu ya zamani sana inaitwa Jaws.
Oh.
Jaws.
Mpaka leo naogopa bahari sana.
Oh my God.
Tunaenda.
But I love the ocean.
Mimi sitaki kusema siri yangu. Mimi ni kutoka kisiwani lakini naogopa maji.
Lakini kwa mtu hakuna kitu ambacho kinavutia kama uko chini ya maji alafu maji yenyewe ni masafi, unaweza kuona coral, unaona samaki wale, unamshika.
Uko peke yako. Mi naomba ni kuinvite it and it will be on me and you will be safe.
Yes.
I assure your safety.
All right. No, no shark will bite me.
We don't have.
Nipe keji ya chuma.
Mimi nimeenda scuba diving mimi. Si scuba, nimeenda nini? Snorkeling. Snorkeling.
Snorkeling, yes.
Snorkeling is when you know how vulnerable you are. Ukiangalia kwa juu hivi, si ndio? Snorkeling ni ile ambayo upigi mbizi kabisa. Unaangalia tu hivi, unasema wale. Yaani uko peke yako hivi.
Kazi ya Mungu ni kubwa sana.
Lakini kuna adventurers wanaopenda maji and Zanzibar is a haven for them.
Oh yeah, heaven on earth.
Wanaoruka, nimeona juzi waziri ameruka kwenye nani?
Skydive.
Ameongoza kwa mfano.
Kwa mfano
That's the one thing I want to do.
Yeah.
Just to experience.
He will be going also for scuba dive and snorkeling, all that. Atafanya. Kama amekuwa ni waziri wa utalii, basi yote atafanya.
atafanya
Kwenye job description. Lazima ufanye hivi, ujifunze kuogelea, upige mbizi, yani lazima uonyeshe kwa uongoze kwa mfano.
tarehe 25 na 26 katika viwanja vya Dimani.
Na 26 vya Dimani.
Kuna kiingilio chochote kile?
Kutakuwa hakuna kiingilio na kutakuwa na shuttles, buses
Okay. Okay.
Okay.
ambazo zitawachukua watu. Kuna vituo mjini Serena. We have also Kisonge.
Kisonge.
Okay.
Yeah, and Darajani. Basi zitatoka, kuna time tutazitangazia, zitakuwa zinakwenda kule na kuwarudisha. Kwa hiyo hakuna sababu ya kwamba usije.
Safi sana.
Usafiri upo, we are ready na tupo tayari kuwakaribisha watu wote, na tunasisitiza wawekezaji, jamani, tusiogope kuwekeza. Hata sisi local investors tunataka tufaidike sisi wenyewe kwanza kabla hatujatoa fursa nje.
Ndio. Kabisa.
Uko busy wewe, unataka kununua apartment hapo dola 250,000, 300,000, au sio?
You can do a lot with that in Zanzibar. Karibuni Zanzibar jamani.
There you go, there you go.
Yeah.
Kwa issue zote hizi, permits, visa, ngapi?
Everything you will find it there.
There you go. Sasa umejua, umesikia kwa mwenyewe mkurugenzi wa masoko kutoka Kamisheni ya Utalii Zanzibar, Bi Rahma Sanya, kwamba jamani, this weekend tarehe 25 na tarehe 26 ZanzibarTourism and Investment Show iko hapo kwa ajili yako. All the details, how do people like want to look online? Waangalie wapi?
Kuna mitandao yetu ya kijamii ya Kamisheni ya Utalii. Kuna website specific for this, hiyo Zanzibar Tourism and Investment Show. Halafu watupigie simu sisi we are available all the time. We're receiving calls, plenty of them. Only now so many watu wengi sasa hivi ndio wanapiga simu wanataka kuja, slots zishajaa.
Lastminute.com. Ndio.
Yeah.
Sisi hapa kama hivyo kwenye uandikishaji wa dakika za mwisho foleni.
Kwa hiyo tunawakaribisha wote jamani.
Wahi tiketi yako sasa.
Hata kama wewe si mwekezaji, uje utembee. Uje uone bahari, heritage sites. We have so much to offer.
There you go. Yani
Hospitality. Yeah, we're number one.
there you go. Mimi hapa
Mimi nafuata Simos. Naenda kuchukua Simos.
Karibu.
Yeah.
Karibu sana.
Asante.
Naomba ukaribie.
Jamani, panda boti, panda ndege, panda mtumbwi, kwa kikubwa ufike mashua.
Destination ni Zanzibar weekend hii tarehe 25 pamoja na 26.
That's right. Ijumaa na Jumamosi, si ndio?
Yes. Utaongeza na Jumapili utaka upumzike.
Yes. Ndio. Hapo ndo una experience sasa.
Yes, utaenda Forodhani. Tutakupeleka unapotaka.
Kabisa.
Kama wewe ni mwekezaji wa ndani, kama wewe unamfahamu mwekezaji wa nje, kama wewe ni kijana mwenye mawazo chanya, unajua nini cha kufanya ndani ya taifa lako, nadhani hii inakuhusu sana, kwa sababu wakati mwingine wanasema sio lazima uwe na pesa wewe, uwe na wazo. Unaweza ukatengeneza proposal, ukamuunganisha mtu mwenye pesa za kuwekeza,
Exactly.
There you go.
ukaungana na kamisheni ya utalii, ukaenda kuhudhuria maonyesho hayo, ukashangaa wewe pale katikati ni bonge moja ya professional dalali.
Hata sisi aje kutupa sisi hizo idea zake.
There you go.
We will implement them.
There you go.
Kwa hiyo tunawakaribisha, msijione kama mimi na idea sina hela, njoo. We will materialize that.
Kabisa.
Idea yangu ya reli.
Kuna vijana wengi sana wanalia ajira, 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 lakini vitu kama hivi vinawahusu sana, kwa sababu umesoma hujapata kazi. Acha kukaa nyumbani unalalamika, tumia akili yako, izungushe akili yako, unaweza ukashangaa ukapata fursa kwenye mambo kama haya.
Nenda kashangae, inaruhusiwa.
It's not illegal yet.
Kaulize maswali. Jiongezea thamani wewe ili sasa uwe ni mtu tofauti kesho.
Kabisa.
Jamani, this is Big City Breakfast on 92.5 Mjini FM, kwetu ni kwako.
Kabisa.